Sisi wale tuko wanyonge pia lazima tujiweke katika hali ya neema, tusongee kabisa katika Muumbaji wetu Yesu Kristo, ndio yeye atatuinua katika mavumbi ya upweke, katika mavumbi ya kutokuwa na kitu, katika mavumbi ya kutoheshimiwa. Nitaomba wale wana mali kuanzia leo mwangalie mali yenu kwa njia tofauti. Wewe angalia mali yako na fedha zako kwa njia tofauti. Na ya pili na ya mwisho ni hakuna mtu anayeweza watumikia mabwana wawili. Wewe uchague utumikie Mungu ama utumikie nini? Hizo pesa zako. Na ukiabudu pesa zako, sio ni dhambi? Hiyo ni dhambi kuabudu fedha, kuabudu vitu za dunia, hiyo ni dhambi. Ni Mungu mwenyewe tu anaweza kuabudiwa. Tumsifu Yesu Kristo.